Mbona umenipa mtihani?
Mchezaji mmoja tu kwenye kikosi cha Yanga unaambiwa mchague mmoja tu.
Faisal.
Anasema kwamba ni Faisal. Ndogo vipi?
Shwari, mambo kama kawaida.
Amani ipo? Mbona kama umechangamka sana?
Safi tu utawala.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kufahamu unaitwa nani?
Michael Filipo.
Michael Filipo.
Yes.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Leo mpira uliutazama?
Yeah, nimeangalia.
Mchezo kwanza uliutazama vipi? Kwa jicho la ngapi?
Da, mchezo nimeutazama tu fresh, tumecheza vizuri, japokuwa tumekosa chance nyingi, wangekufa hata 5, 6, zilikuwa zinapatikanika kabisa fresh yani.
Mmekosa nafasi nyingi mkishinda 5 hata 6.
Yes.
Kwa spidi hii mnayoenda nayo na spidi ya Yanga, kuna uwezekano wote wa kufika pale juu kileleni?
Uwezekano upo. Kushinda ndio kinachotakiwa. Wewe muangalie yule kule na si, lakini ukishinda game zetu kumfikia inawezekanika kabisa.
Wanasema kwamba kila mmoja ashinde mechi zake.
Yeah, kweli ashinde mechi zake.
Mara kwanza swali ambalo nilimuuliza jamaa nimuuliza hapo kwenye kikosi cha Yanga, we kama ndo unapewa nafasi ya kocha Mgunda Ramadhani pale kwenye kikosi cha Simba, kwenye kikosi cha Yanga unapewa nafasi mmoja tu umchague, nani ambaye ungemchagua?
Mimi nitamchukua Mayele tu basi.
Ukiachana na Unamchukua Mayele.
Mimi
Kwa maana kwamba Yanga wamewin kumchukua Mayele.
Yaani kwa jinsi kikosi cha Simba kilivyo kwenye finish ile wa kumalizia Mayele ndo fresh yani nitamchukua.
Kwa hiyo wewe unamchukua Mayele.
Mimi namchukua Mayele. Yanga baki ni jinsi walivyo. Lakini Mayele fresh akija huku anachukulika fresh yani.
Tukiachana na ushabiki wa hoya hoya kwenye kikosi cha Yanga pale, pengo la Faisal inaposemekana kwamba anaondoka Azam, inavyosemekana, lakini mpaka hivi sasa bado taarifa zilizokuwa rasmi. Unaona sasa pengo la Faisal kwenye kikosi cha Yanga?
Pengo kama yule pale kama wanamtegemea kama Aziz Ki akiumia, pengo itaonekanika, lakini kwa vile bado yuko fresh, pengo haliwezi kaonekana. Baada ya game zingine, siku nyingine kama labda hayupo, pengo itaonekanika pale, hamna mtu mwingine.
Kwa hiyo kwa spidi hii Yanga msimu huu Yanga unaipa tena kuchukua kombe?
Hamna, siwezi kuwapa nafasi ya kuchukua ubingwa.
Lakini wako juu pale kwa pointi 6.
Wapo juu ndio, lakini kusema watachukua kombe bado kabisa yani.
Kuna kibonzo kimoja kilikuwa kule Instagram, wanasema kwamba klabu ya Simba ni kama gari la shamba. Trip shamba. Leo wanashinda, kesho wanatoa suluhu. Hii kauli wengi sana inawaumiza huko mtandaoni. Na nilipita bahati ya kupita kwenye comment nikasoma wengi mashabiki wa Simba wametukana kusema kwamba hamna akili nyie. Hii kauli nasema kwamba trip gereji trip shamba. Ni kikosi cha Simba iko. Leo inashinda, mechi inayofuata sasa unategemea inashinda, inatoa suluhu ama inafungwa. Hii kauli kwako wewe umeipokea vipi?
Yaani hizo ni kauli tu za kishabiki, lakini hazina maana yoyote kwamba eti trip gereji. Hizo ni matani tu ya kimashabiki yani.
Lakini mfano upo, umetoka Kirumba, umemshinda, umemfunga Geita Gold goli 5, umeenda Kaitaba Kagera umetoa suluhu. Ndio vile vile.
Sawa, ndio vile vile, lakini game za mkoani zinakuwa zina changamoto kama zote yani. Kwa hiyo kama ujipanga vizuri lazima itakutokea tu hivyo.
Lakini Yanga yeye anajua mechi za mkoani.
Yaani kikosi cha Yanga kama nilivyokuambia, yani wanajua kupambana dakika muda wote yani. Unaona, muda wote wanajua game bado haijaisha. Kwa hiyo labda inategemea labda siku unaweza ukaamka vibaya, ukacheza kabisa ukapambana au ukapambana. Kama mechi ya Simba na Kaitaba ile. Game yani kutosha hakuweza kupata pointi zote. Walijua labda game itaikamata mwisho wa siku, wakawa jamaa wametutangulia wao na sisi baadaye sisi ndio tukasawazisha.
Kwa hiyo kikosi cha Yanga wao wanapambana.
Wanapambana dakika zote yani muda wote.
Nyie Simba mpambani.
Tunapambana. Lakini hatupambani labda kwa yani katika labda 100% labda tunapambana 70, hatufikishi hata 100 zote.
Hivi gari la Simba liko wapi? Gari la Simba.
Gari la Simba lipo gereji. Yanga baki ni jinsi walivyo. Lakini Mayele fresh akija huku anachukulika fresh yani.
Tukiachana na ushabiki wa hoya hoya kwenye kikosi cha Yanga pale, pengo la Faisal inaposemekana kwamba anaondoka Azam, inavyosemekana, lakini mpaka hivi sasa bado taarifa zilizokuwa rasmi. Unaona sasa pengo la Faisal kwenye kikosi cha Yanga?
Pengo kama yule pale kama wanamtegemea kama Aziz Ki akiumia, pengo itaonekanika, lakini kwa vile bado yuko fresh, pengo haliwezi kaonekana. Baada ya game zingine, siku nyingine kama labda hayupo, pengo itaonekanika pale, hamna mtu mwingine.
Kwa hiyo kwa spidi hii Yanga msimu huu Yanga unaipa tena kuchukua kombe?
Hamna, siwezi kuwapa nafasi ya kuchukua ubingwa.
Lakini wako juu pale kwa pointi 6.
Wapo juu ndio, lakini kusema watachukua kombe bado kabisa yani.
Kuna kibonzo kimoja kilikuwa kule Instagram, wanasema kwamba klabu ya Simba ni kama gari la shamba. Trip Trip shamba. Leo wanashinda, kesho wanatoa suluhu. Hii kauli wengi sana inawaumiza huko mtandaoni, na nilipita bahati ya kupita kwenye comment nikasoma, wengi mashabiki wa Simba wametukana kusema kwamba hamna akili nyie. Hii kauli nasema kwamba trip gereji, trip shamba. Ni kikosi cha Simba iko leo inashinda mechi inayofuata, sasa unategemea inashinda, inatoa suluhu ama inafungwa. Hii kauli kwako wewe umeipokea vipi?
Yaani hizo ni kauli tu za kishabiki, lakini hazina maana yoyote kwamba eti tipu gereji. Hizo ni matani tu ya kimashabiki yani.
Lakini mfano upo, umetoka Kirumba umemshinda, umemfunga Geita Gold goli 5, umeenda Kaitaba Kagera umetoa suluhu, ndio vile vile.
Sawa, ndio vile vile, lakini game za mkoani zinakuwa zina changamoto kama zote yani. Kwa hiyo kama ujifunga vizuri lazima itakutokea tu hivyo.
Ni Yanga yeye anajua mechi za mkoani.
Yaani kikosi cha Yanga kama nilivyokuambia, yani wanajua kupambana dakika muda wote yani. Unaona, muda wote wanajua game bado haijaisha. Kwa hiyo labda inategemea, labda siku unaweza ukaamka vibaya, ukacheza kabisa, ukapambana au ukapambana. Kama mechi ya Simba na Kaitaba ile. Game yani kutosha hakuweza kupata pointi zote. Walijua labda game itaikamata mwisho wa siku, wakawa jamaa wametutangulia wao na sisi baadaye sisi ndio tukasawazisha.
Kwa hiyo kikosi cha Yanga wao wanapambana.
Wanapambana dakika zote yani muda wote.
Nyie Simba mpambani.
Tunapambana. Lakini hatupambani labda kwa yani katika labda 100% labda tunapambana 70, hatufikishi hata 100 zote.
Hivi gari la Simba liko wapi? Gari la Simba.
Gari la Simba lipo gereji.